Haleluya. Familia zetu, kazi zetu, maisha yetu yatakuwa ni ushindi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nami namhubiri Yesu ambaye nimemuona, sio yule Yesu aliyehubiriwa na Petro wala Yohana. Haleluya. Wala aliyehubiriwa, mimi nimemuona, na ndio maana ninamhubiri Yesu Kristo. Haleluya. Amesimama kwenye maisha yangu na mimi natamani asimame kwenye maisha yako. Haleluya. Na kila siku ninajiona ni mshindi juu ya washindi, maana ni naye aliyeshinda kifo na mauti. Unajua, katika vitu vyote vinavyomtisha mwanadamu ni kifo. Yaani katika vyote unavyoviona, wanatembea, wanalinga, wanaruka, wanani, wakifikiri kifo ndio na kifo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu tunayemtumikia ni yeye aliyeshinda kifo na mauti, vile ambavyo vimeshindikana kabisa. Haleluya. Yeye ndiye amevishinda, na wale wote wamfuatao watashinda pamoja naye. Haleluya. Ninaomba ufunue Biblia yako katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 11 hadi mstari wa 20. Ndiyo maneno matakatifu ya Mungu tuliyopewa katika ibada ya leo, tupate kuyatafakari mimi na wewe, tukayaone ni yapi mapenzi na makusudi ya Mungu katika majira na nyakati ambayo mimi na wewe tumepata kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 11, ndiyo msingi wa neno letu la leo. Anasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani ni Yesu Kristo. Anasema kwenye mstari wa 12, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali hapa Mtume Paulo anawaandikia kanisa la Korintho, anawaambia mtu asiwadanganye, msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka. Yaani hakuna mtu awezaye kuweka msingi mwingine, maana msingi umekwisha kuwekwa. Ila sisi tunachoweza kukifanya ni kujenga juu ya msingi huo. Haleluya. Na anasema huo msingi umewekwa na Kristo mwenyewe, maana kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiyo msingi wetu. Lakini unajenga nini juu ya msingi huo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo Bwana anataka ulitafakari leo. Unajenga nini juu ya msingi huo? Anasema kuna watu ambao wanajenga juu ya msingi huo, wanajenga dhahabu, na wengine juu ya msingi wa Yesu Kristo wanajenga fedha. Haya ni madini. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine watu wanajenga mawe, maana nyumba yake imekuwa ni nyumba ya dhahabu. Nataka nikuambie kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu anazidi kunieleza. Kila mmoja aliye mahali hapa amejenga kitu juu ya msingi wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamejenga dhahabu safi juu ya msingi huo. Kuna wengine wamejenga shaba juu ya msingi huo. Wengine wamejenga mawe juu ya msingi ule. Haleluya. Na wengine wamejenga miti, na wengine wamejenga majani, na wengine wamejenga manyasi, na wengine wamejenga vitu vya udongo, lakini kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Haleluya. Unapoishi kwenye ulimwengu ni lazima ujue ya kwamba uko msingi umejengwa. Utake usitake, hakuna msingi mwingine. Lakini kila mmoja anajua Iko gharama ya kulipa ya mtu anayejenga juu ya msingi huu dhahabu. Haya ni matirio ya ujenzi ambayo Mtume Paulo anataka kutuambia. Kuna watu ambao ndani ya Yesu Kristo wamelipa gharama, wamejenga kitu cha ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Imesimamishwa nyumba inavwaka kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakalipa kidogo, wakasema hapana, siwezi sana, lakini nitajenga kwa madini ya shaba. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema watajenga fedha, wengine wakasema watajenga majani, wengine wanasema watajenga manyasi, wengine wanasema watajenga udongo. Unaweza ukaona kuna wengine hawajawekeza kwenye ujenzi juu ya msingi wa Yesu, hawataki kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikwambie, ukitoka hapa leo, nenda katembee kuanzia kushoto na kulia, utaziangalia hizi nyumba. Tembea, nenda mpaka utakapofika nyumbani, utagundua hizi nyumba zina gharama tofauti, na kila nyumba yule aliyejenga kuna gharama aliitoa, kuna tabu aliipata. Haleluya! Na katika tabu hiyo ndiyo maana akaijenga nyumba hiyo. Na hata ndani ya ufalme wa Yesu Kristo wako ambao wanataabika, wako ambao wanagharamika, hata wengine wamemwaga damu zao wakafa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kulingana na wewe ambaye mtumishi wa Mungu alikuwa anasema, ambaye kakitokea kwa kazo kadogo tunasema unajua kulipa gharama. Mahali fulani Biblia inasema akiyafanya injili atamwaga damu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu hawa ni majayanti katika imani ambao wamelipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Waga nawakumbuka watu ambao walikubali kulipa gharama, walisema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni kati ya watu ambao walikufa kwa ajili ya Yesu Kristo ni mitume wake wote aliowaacha. Walilipa gharama, wamejenga nyumba ya dhahabu juu yake katika msingi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, ninaomba ujioji wewe mwenyewe katika maisha yako ya wokovu na maisha yako yaliyopo hapa duniani, umejenga nyumba ya namna gani? Maana msingi hakuna mwingine, msingi ni mmoja, nao umekwisha kuwekwa, nao msingi ni Yesu Kristo. Wewe juu ya msingi huo umejenga nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Umejenga nini juu ya msingi huo? Na kila kazi uliyojenga itajaribiwa kwa moto. Na mimi hapa ninaanza kuona huruma kwa wale ambao wamejenga juu ya msingi huu majani na manyasi, na wale waliojenga udongo, hii kazi itakwenda kujaribiwa kwa moto. Na Biblia inasema kama vile Mtume Paulo anavyozungumza ya kwamba kazi itakayobaki ndiyo utakayopewa thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kazi ile itakayojaribiwa na moto haitabaki, kazi ile haitakuwa na thawabu mbinguni. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa mimi na wewe kujihoji katika maisha haya tunayoishi, tunajenga vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengine wanafikiri lazima uwe mchungaji, lazima uwe mwalimu. Hapana, maisha yako unayoishi yote unayoishi kila siku, kuanzia asubuhi unapoamka mpaka jioni, usiku unapoenda kulala, kipindi hiki unachoishi na kutembea na kufanya kazi kama una kazi au biashara, ni kipindi ambacho unajenga. Unavyoongea na mwenzako, mnavyojibishana na mwenzako, haleluya, unavyotafakari mambo ndani ya moyo wako, unaendelea kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujenzi huo unaojenga wewe ni ujenzi wa namna gani? Mtume Paulo analiandikia kanisa la Wagalatia, anawaambia katika Wagalatia 6 ule mstari wa 7 na mstari wa Yeye apandaye kwa mwili katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Mtume Paulo anawaambia Wagalatia ya kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Na leo anaongea na wewe, msidanganyike. Unaweza ukadhihaki vyote, lakini Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu lazima atavuna. Kama umeamua kwenye maisha yako kupanda kwa jinsi ya mwilini katika mwili, utavuna uharibifu. Haleluya. Lakini kama umeamua kutembea na Yesu ukasema nimeamua kupanda katika Roho, Mtume Paulo anawahakikishia wale ambao wameamua kupanda katika Roho ya kwamba ni lazima watavuna uzima ule wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wanadamu ambao wanajidanganya. Watu wengine wanafikiri maisha tulionayo tumeyamiliki sisi. Haya ni maisha tuliyopewa kama deni. Haleluya. Na ipo siku tutasimama kwa yule aliyetupa maisha, naye atatuhoji. Haleluya. Tumefanya nini? Na ndio maana Yesu akazifunua siri hizi katika ufalme wa mbinguni, akasema ni mfano wa mfanyabiashara aliyekuwa akienda safari, akawaita wafanyakazi wake, akawaambia njooni. Walipokuja akawatazama, maana anajua uwezo wa kila mmoja wao. Akamwita yule wa kwanza akampa talanta 5. Haleluya. Akaja yule wa pili akampa talanta 2, maana na yule wa tatu akampa talanta 1. Biblia inasema kila mmoja alipewa sawa sawa na uwezo wake. Haleluya. Yule mwenye uwezo mkubwa alipewa vingi, yule mwenye uwezo wa kati alipewa vya wakati, wakati yule mwenye uwezo wa chini alipewa vichache, ili avitumie kwa uwezo wake visije vikamzidi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda safari, na alipokaa miaka mingi akarudi. Aliporudi akawaita tena watumishi wake, akawaambia njooni. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia leteni mahesabu. Biblia inasema yule wa kwanza aliyepewa talanta 5 akaenda kwa bwana wake akamwambia, Bwana, tazama ulinipa talanta 5 na mimi talanta 5 ninakupa hizo hapo. Bwana akapokea talanta 5. Lakini akasema nalifanya biashara nikatengeneza faida, kwa hiyo nikapata faida ya 5 nyingine, ninakuambia hizo 5 kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, hata mbinguni kuna kumfurahisha Bwana. Bwana akafurahi. Soma Biblia, akasema wewe ni mtumwa mwema. Haleluya. Nilikupa 5, umenipa 5 zaidi. Njoo katika ufalme wa baba yako ulioandaliwa ufurahi. Haleluya. Yule aliyekuwa na talanta 2 naye akaja akamwambia, Bwana, nimekuja, ulinipa talanta 2, nami ninazileta 2 hizi hapa. Lakini akamwambia, nalifanya biashara nikapata faida ya 2 nyingine, akampa 2 nyingine hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alifurahi, na ninataka nikwambie furaha yake haikuzidi wala haikupungua, kwa sababu yule wa 5 ameleta 5. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ninataka uwe makini, kwa sababu kila mmoja amefanya sawasawa na uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyepewa vingi atadaiwa vingi, yule aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Maana huyu ni mhukumu wa haki, hawezi akataka vingi kwa yule aliyepewa vichache, bali atataka vingi kwa aliyepewa vingi na atataka vichache kwa aliyepewa vichache. Kwa hiyo hata yule aliyepewa viwili alipoleta viwili zaidi akamwambia, wewe ni mtumwa mwema, tazama njoo katika ufalme wa baba yako ili upate kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaja kijana mmoja, sijui kama yuko mahali hapa, yeye alipewa talanta 1.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akasema, Bwana, ulinipa talanta yako moja na mimi nimekuletea moja. Haleluya. Bwana akashukuru, lakini akawa anasubiri, akajua ya kwamba na huyu naye amefanya kazi, amekuja na faida. Akamwambia, Bwana, nilijua wewe ni mtu mwenye moyo mgumu, ni mtu ambaye unakusanya pale ambapo hukutawanya. Akamwambia, kwa hiyo nilichukua talanta yako nikaifukia chini, tazama ndiyo hiyo niliyokupa, sina nyingine. Akamwambia, mtumwa mpumbavu wewe, wewe ni mpumbavu. Akamwambia, sasa wewe adhabu yako utakwenda kwenye ziwa la moto, kule ambapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninataka nikwambie vile unavyojenga hapa duniani utalipwa na utatoa hesabu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima utatoa hesabu, kama vile Yesu alivyofunua kupitia mfano huu. Anasema tutatoa hesabu na kila mtu atakayesimama mbele yake Mungu. Anasema asionekane mtu atakayesogea mbele za Mungu mikono mitupu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asionekane mtu atakayesogea mbele za Mungu siku hiyo mikono mitupu. Mimi na wewe ni lazima tusogee na kazi tulizozifanya hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulifanya nini duniani? Ndiyo kazi uliyoifanya, na kama kazi hiyo itakuwa ni kazi yenye kustahimili moto, kazi hiyo itadumu na utapewa thawabu. Lakini kama kazi hiyo haitadumu na kustahimili kipimo cha moto, utapata hasara siku hiyo, na maisha yako hapa duniani yatakuwa ni maisha yaliyokuwa na tabu na yasiyokuwa na faida yote. Haleluya. Biblia inataka kutuonyesha maneno haya ya kwamba Mungu hadhihakiwi. Na mimi napenda kulikumbusha kanisa la Kristo, unaweza ukajifanya mjanja hapa duniani, lakini nataka nikwambie ipo siku ambayo wajanja wote watatafuta vichochoro vya kukimbia, hawataviona. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pengine Biblia inasema wakati ule wa mwisho, kama utaweza kubaki mpaka siku ya mwisho, watu watatamani milima iwaangukie, milima haitaanguka. Watu watakwenda juu ya magorofa, watajitupa waanguke wafe. Biblia inasema kifo chenyewe kitawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ajihoji, Mungu amewekeza nini kwako? Amefanya kitu gani kwako? Na katika hicho kitu alichofanya kwenye maisha yako, umemrudishia Mungu nini? Umemfanyia nini Mungu kwa ajili ya ufalme wake hapa duniani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema maana katika ule mstari wa Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 13 anasema maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, hata atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Mstari wa 16 anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Na kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo ninyi. Hatutaki kwenda mbali. Yawezekana wewe sio mchungaji, haleluya. Yawezekana wewe sio mwinjilisti, yawezekana sio nabii, yawezekana sio mtume, yawezekana si mtu mwenye huduma yote ambayo unaitambua, Lakini Bwana anasema hata kama hauna huduma yoyote, haujui ya kuwa mwili ulionao ni hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani ya mwili huo uliopewa. Na anasema kama mtu atauharibu huo mwili ambao ni hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiniangalie kwa upole, sio maneno yangu. Haleluya. Ni maneno ya Mungu, maana amesema msingi mwingine hakuna ila ni huu uliojengwa na Yesu Kristo. Na msingi unasema mwili ulionao ni hekalu la Mungu, na hiyo mwili Roho Mtakatifu anakaa ndani ya huo mwili, na kama mtu atauharibu huo mwili, naye Mungu atakuharibu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio Mungu. Hatutaki kwenda mbali, tunataka tuangalie leo habari ya mwili uliopewa na Yesu Kristo. Haleluya. Kwani wewe hujui kuna watu ni vilema, wewe umepewa mwili ambao una miguu na mikono iliyo mikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kuna watu ni vipofu, wewe una macho yote mawili unaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata miwani utumii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia huo mwili ulionao ni hekalu la Mungu, na huo mwili Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, na kama mwili huo utauharibu, naye Mungu atauharibu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba mwili sio mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo mwili umepewa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini wewe unautumia mwili huo kwa ajili ya mambo ya uharibifu ndani ya dunia. Maana yake anaposema mwili huo ni hekalu la Mungu, na ukiuharibu na yeye atakuharibu, ina maana kumbe ndani ya huo mwili kuna wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani ya huo mwili yuko wewe mwenyewe ambaye ni roho. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaharibiwa kwa sababu umeuharibu mwili. Kwa hiyo ni vizuri ukaangalia unautumiaje mwili ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaendelea kusema katika maeneo mengi. Ukisoma katika Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Ina maana hakuna ibada nyingine yoyote yenye maana zaidi ya kuitoa miili yetu iwe dhabihu safi takatifu yenye kumpendeza Mungu. Hiyo ndio ibada ya kwanza yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Na mara ya kwanza niliwahi kukufundisha ya kwamba hapo mwanzo mbingu na dunia kabla hazijawepo kulikuwa na giza ukiwa, na Roho wa Mungu alikuwa akikaa juu ya vilindi vya maji. Ina maana Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu alikuwa hana pa kukaa, lakini tulipoumbwa mimi na wewe kwa mfano wa Mungu, Mungu akauchukua huu mwili, pamoja na kwamba uliwekwa wewe, lakini na Roho Mtakatifu alikaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndani ya mwili huo upo wewe na yuko Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo uwe makini, hauko peke yako ndani ya mwili huo. Wanaotakiwa kukaa ndani ya mwili huo ni hawa wawili, Roho wa Mungu na wewe. Lakini wewe unapouharibu mwili huo ambao sio wako, haleluya, Mungu atakuharibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati ambao ujiulize toka asubuhi mpaka jioni, unautumiaje mwili wako? Kuna wengine wanaupeleka mwili huu kwenye uzinzi. Haleluya.
Huo mwili unaopeleka kwenye uzinzi, Mungu atakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakwenda kwenye umbea kabisa, anatumia miguu ya Mungu aliyopewa, anaenda mpaka kwenye nyumba, anaenda kupiga umbea. Akifika pale anatumia na mdomo kupiga umbea. Bwana Yesu asifiwe. Huo mwili haukuumbwa kwa ajili ya mambo hayo. Mwili huu tuliopewa, Biblia inasema ni mwili mtakatifu, ni hekalu takatifu la Mungu, na Roho wa Bwana anakaa ndani yake, na kama utauharibu mwili huu, naye atakuharibu. Kwa hiyo kadiri unavyoufanyisha mwili huu kazi zozote, ni kwamba wewe ni miongoni kati ya watu wanaojenga katika msingi huo. Msingi wa kutumia mwili huu umeshawekwa na Yesu Kristo. Ni jinsi gani utautumia? Uutumie kama hekalu la Mungu ambalo ni takatifu, na Roho wa Bwana akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Warumi 6 ule mstari wa 15 hata ule mstari wa 20, Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma. Anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Ya kwamba unapokwenda kufanya mambo ya kikahaba, unavitoa viungo vya mwili wako badala ya kutumika kwa ajili ya Kristo. Haleluya! Vinatumika kwa ajili ya ukahaba. Anasema katika ile mstari wa 16, ile Warumi 6, hao wajui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, maana asema wale wawili wale aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Bwana Yesu asifiwe. Umejiunga nini? Na ndio maana nasema usidanganyike. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye kwa mwili, katika mwili atavuna uharibifu, na apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Na hapa katika Warumi 6 mstari wa 17 anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ina maana unapojiunga pamoja na Kristo, unapotembea pamoja na Kristo, na Roho Mtakatifu anapokuwa pamoja na wewe, ina maana wewe ni roho moja pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini anaendelea katika ule mstari wa 19, hawamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Anaendelea kusisitiza, sisi mwili huu sio mali yetu. Kwa hiyo katika moja ya talanta ambayo utadaiwa siku hiyo, kama huu mwili si mali yetu, basi tumepewa na Yesu ili miili tuitumie kwa ajili ya Kristo. Siku ya mwisho, moja kati ya mahesabu utakayodaiwa ni jinsi gani uliutumia mwili wako na viungo vyako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni mfano wa yule mfanyabiashara aliyekwenda safari, akawapa wajakazi wake, wafanyakazi wake talanta. Maana zile talanta hazikuwa mali yao, zilikuwa ni mali ya bosi. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mfanyabiashara alikuwa anahitaji kupewa faida kutokana na vile. Ina maana na Yesu Kristo na Mungu ametupa miili hii. Hii miili tutaitolea hesabu. Haleluya. Kuna watu watakuja mbele za Bwana wakiwa na mkono mmoja, wataulizwa walifanyia nini mkono huo? Haleluya. Wewe umekuja mikono miwili, ulifanyia nini? Kuna wengine katika mikono yao kutakuwa na kazi ya wizi, wengine katika mikono yao kutakuwa na kazi ya uuaji, wengine katika mikono yao kutakuwa na kazi za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kiungo kitatoa hesabu siku hiyo. Haleluya. Miguu yako Ulipeleka wapi? Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu ya wapelekao Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia miguu yako umewahi kupeleka Injili popote, ukawaambia watu habari ya Yesu Kristo, ukawaambia watu habari ya kuacha dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama mguu wako haujawahi kutoka kwenda kupeleka Injili, ni mibaya kama nini miguu yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaona amina zimepungua, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Usiulingie huo mwili, wala usijivunie kwa chochote ulicho nacho, bali kila kuchapo jua ya kwamba utadaiwa hesabu katika vile vilivyo katika mwili wako. Anasema katika ile mstari wa 20 Warumi 6, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Katika miili yenu mnamtukuzaje Mungu? Wengine miili wameipeleka kwenye pombe, wengine wameipeleka kwenye kuvuta bangi, wengine wameipeleka kwenye uzinzi, wengine wameipeleka kwenye umbea, wengine wameipeleka kwenye usengenyaji. Hiyo miili inamtukuzaje huyo Mungu aliyewapa? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue kuanzia leo ya kwamba mwili wako si mali yako mwenyewe. Haleluya. Na Bwana anataka kupitia mwili huo umtukuze Mungu kupitia mwili huo. Na viungo vyetu tunapaswa tuvitoe kwa ajili ya Yesu Kristo, ili Yesu Kristo na Mungu apate kutukuzwa katika miili yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inaendelea kusema katika ile Wagalatia, anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima wa milele. Ukisoma katika Wagalatia 6 ule mstari, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Wagalatia 6 unaangalia mstari ule wa 19. Haleluya. Naomba nifike kidogo. Anasema katika Wagalatia 5 zamani mstari ule wa 16 anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo ninawaambia mapema ya kwamba sijachelewa kuambia, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Mtume Paulo anawaambia, ninawaambia mapema ya kwamba sijachelewa kuwaambia ya kwamba watu wenye matendo yaliyotajwa katika haya ya mwilini na yanayofanana na hayo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini anaendelea katika ule mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubishwa mwili wao pamoja na mawazo yao mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Sisi ni watu wa rohoni, na tunda la Roho Linatakiwa liwe ndani yetu, na lazima ujihoji katika mambo haya ya kwamba je, kwenye mwili wako na maisha yako unalo tunda la upendo? Haleluya! Maana watu wanaoenenda katika mambo haya rohoni, upendo unao. Kama ukijiona hauna upendo, wewe ni bure kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Anajiuliza, anasema moja kati ya tunda la Roho ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Je, unayo furaha katika maisha yako? Ina maana Mungu anataka kila mtu awe na furaha. Na ndio maana vijana wanasema furahini katika Bwana siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na upole wenu na ujulikane kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamkini unaweza ukawa unaimba wimbo huu, au yamkini unaweza ukawa unasikiliza wimbo huu, lakini usiyeishi maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuuliza, unalo tunda la Roho? Unao upendo? Una furaha? Amani? Amani yako umempa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe je, ni mvumilivu? Unatakiwa uwe mtu mvumilivu. Haleluya. Furaha, unakuta mtu amekujanana ana furaha, hilo sio tunda la Roho, hilo ni la mwili. Unapokuwa na hasira, unapokuwa na huzuni, hilo sio tunda la Roho. Haleluya. Unakuwa umeanguka katika tunda la mwili. Na Biblia inaniambia njia tunayoendea ni nyembamba. Maana yake ni nini? Ni rahisi kutoka kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kila wakati lazima ujichunguze. Hapa nilipo ninaenda sawasawa na neno au siendi sawasawa na neno? Wewe moyo wako unamchukia mtu fulani, unajiuliza, huu ndio msingi aliyotuachia Yesu wakati Yesu anasema pendaneni. Unakosa furaha. Kwa nini unakosa furaha? Kwa nini unakosa amani? Bwana Yesu asifiwe. Maana mfalme wa amani yuko ndani yako ambaye ni Yesu Kristo. Kwa nini ukose amani? Bwana Yesu asifiwe. Uvumilivu. Wakristo wengine si wavumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho. Ukimkuta mtu hana uvumilivu, ina maana hana tunda la Roho, haenendi kwa Roho. Lakini wale waliotuletea Injili na huu msingi umewekwa na Yesu, Yesu alivumilia. Biblia inasema alivumilia hata mauti, mauti ya msalaba. Ndio maana mimi na leo tunaitwa tuliokoka. Yeye asingevumilia yote aliyopitia, mimi na wewe tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana anasema atakayevumilia hata mwisho atapewa taji ya uzima. Sasa anaposema atakayevumilia mpaka mwisho atapewa taji ya uzima, maana yake nini? Taji halitolewi mwanzoni, taji halitolewi katikati, taji linatolewa mwishoni. Wale waliovumilia makwazo wakavumilia, shida wakavumilia, tabu wakavumilia, kusengenywa wakavumiliwa, kusemwa wakavumilia, wakavumilia yote mpaka mwisho, atapokelewa siku hiyo, ataambiwa karibu mwanangu, maana umevumilia mengi. Haleluya! Hata hapo ulipofika umevumilia mengi. Tunatakiwa tuwe watu wa uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo tuwe ni watu wenye utu wema, watu wachukuliane mizigo kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona ya kwamba mtu ameanguka katika jambo fulani, tumrudishe kwa upendo kwa Yesu Kristo, maana ndio utumishi tulioletewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao hawataki kurejeshwa kwa upendo, Bwana atashughulika nao yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Biblia inatosha, nasema umwendee, mumweleze. Na ndio maana wakati mwingine ukisoma katika Biblia, kanisa ni la mwisho. Na watu wengi saizi wanapofanya mambo wanapenda kuitwa na mchungaji. Hiyo mchungaji anakuita ni ya mwisho, maana baada ya mchungaji kukuita hakuna mwingine tena atakuita. Biblia inasema baada ya hapo mwacheni aende kama mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Lakini kwa utaratibu Biblia inasema yule uliyemkosea kwanza atakujia, atakueleza, akikataa watakuja, ataenda kuchukua na mwingine wa pili, atakwenda atamweleza. Ukikataa kujirekebisha na kujirudi, wataenda kuliambia kanisa, kanisa litakuja. Kikao cha kanisa cha mtumishi wa Mungu kwa mujibu wa msingi uliowekwa na Yesu, hicho ni cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msingi, wala hakuna mwingine awezaye kuweka. Ukimwona mchungaji amemwita mtu, amemuonya, baada ya kuonywa na wengine, baada ya hapo acheni aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna msingi mwingine, msingi huo umewekwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kwa nini mtu akose utu wema? Uwe ni mtu wa fadhila, uwe na uaminifu. Haleluya. Kuna walokole sio waaminifu, alafu wanasema wanakwenda mbinguni. Uwe na upole, alafu uwe na mtu wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hatutaenda kirahisi. Mbinguni wale waliokwenda wakaonyeshwa, kuna mchujo mrefu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio unakuja tu hivi, unapita kwenye vipimo, na ile utaka, ina maana kuna sehemu atakupima kazi uliyofanya duniani, na baada ya hapo utaenda kwenye vipimo vingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja wale walioenda kule Kenya anaitwa Sambo de Sambo. Yeye alionyeshwa vile eneo ambavyo mtu anatakiwa apitishwe kabla ya kuingia katika hiyo mbingu. Haleluya. Mtumishi huyo tukipata neema, Bwana akitubariki atakuja mahali hapa. Sio kawaida watu wanaichukulia mbingu kama vile unaimba pambio. Sio mbingu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu unatakiwa ujikane kweli kweli. Na ndio maana mtumishi anasema unafikiri ya kwamba utaenda mbinguni kwa uchungaji? Hapana. Au uinjilisti wako? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kaeneo kadogo katika vieneo vingi ambavyo utapimwa. Hata kamoyo kako katapimwa. Biblia inasema hata mawazo yako, ulikuwa unawaza nini? Ulikuwa unawaza ujinga, haufai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tulikuwa tunasoma, tunaambiwa na mtu mmoja, sikumbuki kama ni Aston Adam Mbaya au ni mtu mwingine au nilisikia pengine, lakini nafikiri imenijia nikwambie. Mtu mmoja alikuwa anapita anatembea, mabinti wawili wakawa wanapigana. Haleluya. Na yule mtu alikuwa ni mwema. Haleluya. Na hapa ndipo napoiona ugumu wa mbingu. Mtu yule alikuwa ni mwema, anaona mabinti wanapigana, akasema ngoja nikawaamue. Katika kuwaamua, mmoja shati yake sijui nini mnaitaka ni waga sijui sana, ikachanika, alafu dresi ikaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana matiti yakaonekana. Na kwa bahati mbaya Waswahili wanasema macho hayana pazia. Akapiga jicho lake, alipogeuka hivi picha la titi likaingia kwenye ubongo. Akaendelea na maisha yake. Haleluya. Ile picha haikufutika. Siku moja akafa, akaambiwa wewe hautaenda mbinguni. Kwa nini? Uliliona titi la mwanamke, na hilo titi uliloliona la mwanamke limeendelea kukaa kwenye akili yako mpaka leo, haujalikemea likaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaniambia kwenda mbinguni rahisi? Haiwi rahisi. Mawazo ulionayo, kuna watu wanaruhusu mawazo ya kijinga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ndani ya maisha yao, hata hao wasichana na wavulana wanaovaa mavazi ya kijingajinga, usiwaangalie mara mbili. Ukiona tu hivi geuka hivi, ile picha ikitembea nayo kwenye ubongo, mbingu ingii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unatakiwa uwe safi mwilini, rohoni, kwenye mawazo, kwenye akili. Bwana anapima.
Na ndio maana nasema mpaka tamaa za mwili na tamaa za macho. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo utahojiwa na utapimwa. Tunaposema tumeokoka, hiyo ni tiketi tu ya kusema ninaanza safari yangu ya kwenda mbinguni, lakini kuna mchakato mrefu kwenda mbinguni. Na ndio maana mimi nikimkuta Mkristo anaambia amenikwaza mtu fulani, anashindwa kuendelea na huduma, haijui mbingu. Hujaijua mbingu, hujaijua mbingu. Mbingu haitafutwi. Sikiliza, kinyonge akiingii mbinguni asikudanganye mtu. Wanaoingia mbinguni ni watu ngangari. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo hayajali, yani wewe ukifanya unachofanya vya na hilo nalo umefanya, hongera, lakini mimi nasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini umekwaza kidogo, umerudi nyuma, unataka nani ya kubembeleza wakati watu wenyewe kila tunapoenda, ukienda shuleni makwazo, kwenye daladala makwazo, ukienda benki makwazo, ukienda sokoni makwazo, kila unapoenda ni makwazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakulinda na mangapi? Kama ya kanisani tu yanashindikana, huko nje unayakabili vipi? Ambako hakuna baba, hakuna mama, hakuna mchungaji, hakuna mtumishi yote, hayo ya nje unayakabili vipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tuwe na Wakristo ambao wanaweza kustahimili makwazo. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo akachukuliwa, Biblia inasema akapelekwa mbinguni, akaonyeshwa, akaulizwa hawa ni kina nani? Haleluya. Mstari huu Roho Mtakatifu ananikumbusha hapa, najua upo sehemu fulani. Akaulizwa hawa ni kina nani waliovaa mavazi meupe? Akasema sijui Bwana, wewe wajua. Akasema hawa ni watu walioyafua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo, nao wametoka kwenye ile dhiki kuu. Haleluya. Yaani kuna watu wameponyoka kwenye dhiki kuu, unaelewa siku kuu, wametoka huko. Tena Paulo, Yohana anaonyeshwa, anaambiwa wale unawajua ni kina nani? Anaambiwa siwajui. Anasema wale waliovaa mavazi meupe, wale wameyafua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Tena hawa ndio waliotoka kwenye dhiki kuu. Wewe dhiki kuu umepitia? Haleluya. Hakuna aliyepitia dhiki kuu. Kama wapo watu wameshinda dhiki kuu, mimi na wewe kwa nini tushindwe kuiona mbingu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu mmoja kati yetu aliyepitia kwenye dhiki kuu. Hivi vitu tulivyopitia ni vidogo sana, lakini kama Mtume Paulo, Yohana samahani, anaonyeshwa watu waliotoka kwenye dhiki kuu na wameshinda na wameyafua mavazi yao kwa damu ya Yesu Kristo ya mwanakondoo, mimi na wewe tutadaiwa kwamba nyinyi hata dhiki kuu hamkuweza. Angalieni hawa mateso ya dhiki kuu, nafikiri wote mnayajua na mnayasikia kwenye Ufunuo, ni mateso yasiyovumilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wakakubali kuyapita yote, wakasema kwa ajili ya Kristo nimekubali kuteseka. Wewe una dhiki gani iliwahi kupita mpaka uikose mbingu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani ni Yesu Kristo. Hakuna msingi mwingine. Haleluya. Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu, atakayepanda kwa Roho atavuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na uzima wa milele ni lazima ukaoji kamoyo kako kandani. Hivi kaoji kana upendo? Na hakuna upendo mzuri wenye thawabu kama kumchukia adui yako. Upendo unataka umpende yule aliyekuchukiza kabisa. Yaani, kwani upendo unataka uonekane wapi? Umpende anayekupenda? Eh? Yule anayekuchukiza ndio unatakiwa umpende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi naomba nikuulize swali moja. Unapoenda kumsaidia tajiri, unakuwa umemsaidia wewe? Unaweza ukatoka sana kana jinsia jinsi vile.
Msaada unatakiwa uende kuonyesha kwa maskini wenye uhitaji. Unajua msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo unatakiwa uonekane kwa yule anayekuuzi kabisa, yule anayekuchukia, na wewe unajua huyu ananichukia, huyo ndio unatakiwa umpende vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini upendo wa kupendana tunaopendana huwa hakuna, wendi mbinguni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huo hauna thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema msipendane, pendaneni, lakini upendo wenye thawabu mbele za Mungu ni kumpenda adui yako na kumwombea mema yule anayekuudhi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakristo tunasahau misingi aliyoweka Yesu Kristo, na kama tunasahau tunapaswa kukumbushana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapaswa kukumbushana. Siku moja Yasiti, mnamjua Yasiti? Bwana Yesu asifiwe. Naomba asimame. Yuko pale. Naomba asimame Yasiti, wamuone. Bwana Yesu asifiwe. Amina, ukae. Siku moja Yasiti akawa ametoka nje. Ametoka nje na mimi nikamwona amerudi na chupa, na mimi nilikuwa ninawaambia watu wasitoke nje. Bwana Yesu asifiwe. Akawa amekaa pale, nikamwambia nenda katupe chupa yako. Nafikiri wote mlikuwepo. Haleluya. Akaenda akatupa, akakwazika kweli. Mama yake niliporudi nyumbani akaniambia kijana alikuwa ametoka, lakini walikuwa wamesahau kitu. Ilikuwa ni siku ile ya yatima, alikuwa amesahau kitu. Kulikuwa na sadaka ya yatima imesahaulika, kwa hiyo alienda na mama yake, haleluya, kwenda kuichukua. Kwa hiyo kipindi kile walikuwa wanarudi, alafu wanarudi na mimi ndio nikawa katika kulinda mwili wa Kristo, nikamwambia dogo, nenda katupe maji usirudie tena. Akakwazika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliposikia hivyo na mimi nikasema kweli, hata kama ni baba nimetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nimemkwaza kijana. Bwana Yesu asifiwe. Nikamfuata kijana nikamkumbatia, nikamwambia mwanangu pole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwaombe samahani na pole hata wale watoto. Haleluya. Maana ni roho zinazokwazika pia. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza zikashindwa kwenda mbinguni na vikazuia kwenda mbinguni. Ninachotaka nikwambie ni jambo moja. Wakati mwingine unaweza ukamhukumu mtu kwa sababu hujajua ukweli. Lakini unapojua ukweli lazima umfuate, umwambie kwa kweli katika hili niligafilika, sikufanya sawa sawa, nilifanya kwa makosa. Hautapoteza kitu kwenye ufalme wa Mungu, bali utazidi kung'aa mbele za ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Na katika kutafuta amani, haujaambiwa amani itafutwe kirahisi. Tena amesema tafuteni kwa bidii. Yaani lazima iwepo bidii kati ya mtu anapotafuta amani na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Imani au amani na mwenzako inatakiwa itafutwe kwa bidii. Tumia mbinu zote, bidii yote, utafute amani. Yaani Mungu anaweza kutokukuhukumu wewe kama hauna amani na mwenzako. Kama umetafuta kwa bidii na bado bidii zimegonga ukuta, unasema sasa bwana, bidii nilishatafuta, huyu hakuna mwana wa amani ndani yake, aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiache tu, lazima kuwe na bidii. Umefanya bidii gani kurejesha amani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaonyesha mambo mengi mabaya ambayo watu watakwenda kuhukumiwa. Ukisoma katika Warumi 1 mstari ule wa 28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Haleluya. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Kuna watu katika fahamu zao wanakataa kuwa na Mungu. Kwa maana kama umekataa kuwa na Mungu, hilo ni swala wewe, kwa sababu hujatafuta kuweka ufahamu wa kuwa na Mungu ndani yako. Na Mungu anapomwona mtu amekataa kuwa na ufahamu wa Mungu ndani yake, anasema aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Ina maana mimi na Mungu na wewe tunalo jukumu moja la kutafuta kuweka ufahamu wa Mungu katika akili zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamesoma, wamejaribu kuweka ufahamu katika mambo yale waliosomea, lakini pamoja na akili zao walizosoma bado wameshindwa kulifanya jambo hili ambalo tumepewa tena msaidizi Roho Mtakatifu. Wameshindwa kuweka ufahamu wa Mungu ndani ya akili zao. Kwa sababu wameshindwa kuweka ufahamu wa Mungu ndani ya akili zao, Mungu amewaacha wafanye kwa akili zao zisizofaa mambo ambayo yasiyowapasa. Ukisoma mstari ule wa Warumi 1 mstari wa 24, kwa ajili ya hayo Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Wakati mwingine unapokosa ufahamu wa Mungu ndani yako, ina maana kinachowaka ndani ya akili yako ni tamaa zako mwenyewe. Haleluya, ni akili yako mwenyewe. Mungu ameshaondoka. Kwa hiyo katika hayo tamaa za mioyo yao zinawafuata watu wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Ukisoma mstari wa 25, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakikusujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyewahimidi milele. Kuna wakati na majira, hata leo tunajua kuna watu wanaabudu miungu mingine, lakini wanaabudu miungu mingine kwa sababu gani? Wamekataa kuwa na ufahamu wa Mungu katika akili zao. Wale waliokubali kuweka ufahamu wa Mungu ndani ya akili zao wanajua ya kwamba yuko Mungu anaishi, ambaye sio miungu mingine. Wako watu wanaabudu ng'ombe, wako wanaabudu ndama, wengine tembo, wengine wanaabudu vitu vya ajabu, lakini ni kwa sababu wamekataa kuweka ufahamu wa Mungu ndani ya akili zao na mioyo yao. Bwana amewaacha wafuate tamaa na akili zao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo akili inapokosa ufahamu wa kimungu, Mungu anapomwacha mwanadamu, mwanadamu anaanza kufuata tamaa, na tamaa hizi zinakuwa zinawafanya wafanye mambo machafu tena ya aibu. Wanafika wakati wanawake wanabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, na wanaume nao wanayaacha matumizi ya asili ya mwanamke, wanawakiana tamaa wao kwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaloliona leo linatokea huko katika nchi za wenye akili. Haleluya. Kaulize vitabu vyote ambavyo vinasomwa vyuo vikuu vimetoka huko, na wagunduzi wote wakubwa vitu vikubwa vimetoka huko.
Huko. Lakini wale watu wameweka akili yao kwenye mambo ya dunia hii, wamekataa kuweka ufahamu wa mambo ya Mungu ndani ya akili zao. Wakaanza kubadilisha matumizi ya asili ya miili yao kuwa matumizi yasiyo asili. Na sasa tunaona wanawakiana tamaa wanaume kwa wanaume. Haleluya. Siku moja ninakaa, si mtumishi, si rais mmoja anatangaza mmoja kati ya watumishi wake katika ikulu ya nchi ya Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Anaamka, anajitambulisha, lakini anasema siko peke yangu, niko na mume wangu. Ni mwanaume anatangaza yuko na mume wake, na kamera zinamwonyesha mume wake. Ukishaacha kuwa na ufahamu wa kimungu ndani yako, utayafanya mambo ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo ya aibu hayo na uchafu, kwa sababu wote hamna ufahamu wa kimungu, mnayatungia maneno yanaitwa haki za binadamu. Ndiyo dunia ilivyo sasa, na hii dunia ilipofikia ni mahali pabaya. Bado tumebaki baadhi ya nchi za Afrika zinaonyesha bado zina hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado wameingia kwa nguvu. Haleluya. Hivi karibuni nimesikia serikali imetangaza kuanzia sasa bodi za watoto wote wa nasari pamoja na kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne zimefutwa. Haleluya. Ni kwa sababu wamefanya uchunguzi, wameona ya kwamba kuna mambo ambayo watoto wao wanajifunza katika umri ule na kufundishwa hayastahili. Haleluya. Hivi inakuwaje katoto kadogo na kapeleka boarding wewe mzazi na wewe akili yako bwana? Katoto kadogo wanatakiwa kakae nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ukalee kapate mafunzo na matunzo ya baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiondoka mtoto anajielewa. Mitoto mingine inakuwa lidume jike ni kwa sababu halijalelewa lijue majukumu ya mwanaume ni nipi. Si unanielewa vizuri? Hautaki kunielewa. Kuna saikolojia ambayo unatakiwa umtengeneze mtoto hajijue yeye ni nani. Na leo tunaona ndoa nyingi zinavunjika, tunaona watu wengi wanaogopa kuoa, wanaogopa kuolewa, wana masharti mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu hawajajua majukumu, ni kwa sababu hawajalelewa na baba na mama waelezwe majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndani ya kanisa unapoona kuna watu wengine wanakuwa ni lele mama lele mama, yaani mimi nimelelewa shule ya msingi za serikali, mimi nazipenda zile shule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zile shule ukifanya ujinga bakora. Bwana Yesu asifiwe. Na zile za sekondari ukileta ujinga bakora, na tena unapewa shamba ulime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafundishwa kuwa mvumilivu kwenye mazingira ambayo wewe hukuyatazamia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto na watu waliolelewa katika mashule yale ya wakati ule walikuwa ni watu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Akitoka amekuwa ni mtu kamili. Kama ni mwanaume ni mwanaume kamili, kama ni mwanamke ni mwanamke kamili. Leo nyumbani eti tunaambiwa tusichape watoto. Bwana Yesu asifiwe. Leteni hata polisi, mimi nachapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisipomchapa hata kuwa mtoto, hata kuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yenyewe inasema usimnyime mtoto mapigo. Anakuja nani kutoka wapi? Anaweka msingi ambao haupo. Wewe mwache mtoto wako alivyo, halafu tutakuja kulingana baadaye wakati tumeingia mji, mtoto wako na mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utakuja kuona wewe ambaye ukuchapa fimbo na mimi nachapa, tutakuja kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kule Ulaya Wanasema ya kwamba kule Marekani imeambiwa kwamba watoto wana namba za simu za polisi, yaani ukimchapa tu ni fedha hiyo unachukuliwa mpaka maelezo yaje kunyoka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Watoto hawaguswi, lakini angalia sasa wasioguswa wakoje? Bwana Yesu asifiwe. Hawafai. Ndio hao wanaamua kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kuna mtu mmoja nilimuuliza, alikuja pale Muhimbili akaulizwa habari ya ndoa za jinsia, au ni kama ni baba, ombea watoto wako usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Wasimame katika kusudi la asili ya miili yao, maana waliacha matumizi asili kwa matumizi yasiyo asili. Lakini wakati naendelea kutafakari maneno haya, nikaendelea kumuuliza Roho Mtakatifu, akaniambia sio hao tu walioacha matumizi ya asili ya mwili wao. Kama mwili wako ni viungo kwa ajili ya Kristo na Bwana anataka vitumike kwa ajili ya Kristo, ina maana kila kiungo kwenye mwili wako kina matumizi ya asili kutokana na kilichoumbwa. Unapochukua macho yako unaenda kuangalia pornography, umeacha matumizi ya asili ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kuingiza kwenye kuangalia vitu vichafu na viovu, maana Bwana hakuruhusu wala kutaka macho haya yatazame mambo maovu. Ina maana unapokwenda kufanya mwili wako na viungo vyako kutumika kwa vitu visivyo asili, haleluya, umeshamkosea Mungu. Na ndio hao ambavyo wanaacha matumizi ya asili ya nywele, wanaweka manywele mengine, wanaacha matumizi ya asili ya ngozi zao, wanaanza kuweka vitu vingine kwenye ngozi, kwenye nyusi, kwenye midomo, wanapaka rangi. Huko ni kuacha matumizi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyekuumba toka asili alikuumba ukiwa mkamilifu, akajua hivi ulivyo unafanana na yeye, na hivi ulivyo ndivyo ambavyo hekalu la Mungu anataka liwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unapobadilisha matumizi ya asili kutokuwa ya asili, umeendelea kumchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda mbali zaidi. Sasa hivi kuna watu wanabadilisha mpaka jinsia. Mwanamke anataka abadilishwe jinsia, na wako madaktari wanasomea jinsi ya kubadilisha jinsia. Amina. Mwanamke, mwanaume anasema mimi nataka kubadilisha jinsia. Tumefika kwenye eneo baya kabisa ambalo mwanadamu amemwacha Mungu kwenye ufahamu wake, na kwa sababu Mungu ameachwa kwenye ufahamu wanadamu, na Mungu amewaacha waufanye uchafu wao, wawakiane tamaa. Lakini nakwambia iko siku moja ambao kutakuwa na kilio na kusaga meno kwa wale ambao wamekataa kuweka ufahamu wa Mungu kwenye akili zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kuchukua mkono wako na kinywa chako unaanza kuvuta sigara, hayo sio matumizi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Hapajaandikwa huo msingi unaoweka wewe ni msingi mwingine. Unatumia mdomo wako na mwili wako kunywa pombe, sio matumizi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mengi ambayo kwenye miili yetu tumeacha matumizi ya asili, maana tuvitumii tena viungo kwa ajili ya Kristo. Bwana anahitaji kanisa lake lirudi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu warudi kwenye matumizi ya asili, wajue miongoni kati ya vitu ambavyo tutatoa hesabu siku ya mwisho ni pamoja na miili yetu na viungo vyetu vitahojiwa, ulivitumia kwa jinsi gani? Ulivifanyia nini viungo vyetu? Msingi mwingine hakuna ila ni huu uliowekwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Imetupasa kuitoa miili yetu iwe dhabihu safi, takatifu, yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Mtu mmoja Katika ile Luka 17 mstari wa 20 na ule 21, mtu mmoja alimuuliza Yesu, na alipoulizwa Yesu na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Watu wanauliza ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu mwenyewe aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hautasema tazama ufalme wa Mungu uko pale, au tazama uko huku, au tazama uko kule, kwa maana ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ina maana ufalme wa Mungu uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana wewe ndani yako ni mtu wa maana sana kuliko kitu kingine. Mwili wako huo ni kwa ajili ya kutunza ufalme wa Mungu. Unapochukua mwili wako na kupeleka kwenye kufanya mambo yasiyopendeza, ina maana unakataa ufalme wa Mungu usiwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana unakataa ufalme wa Mungu usijengeke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, kwa kusema ule pale, kwa kusema ule huku au ule pale. Hapana, anasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ina maana kama ufalme wa Mungu uko ndani yenu, kuna mazingira ambayo lazima sisi tuyatunze maisha yetu na miili yetu, ambapo ufalme wa Mungu utaendelea kujengeka na kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ina maana kwamba Yesu na Mungu anataka kutumia miili yetu ili kujenga ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ajihoji sasa, ni kwa mara ngapi mwili wake ameutunza kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi ameufanya usitumike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni? Lakini bado ni mapema, tunayo neema ya kutubu na kumrudia Mungu katika ukamilifu na katika upya. Mtume Paulo anasema bado sijachelewa, ni mapema mno. Ninataka niwaambie kwamba bado tunayo neema. Wale waliokwisha kufa, wale ndio wamekwisha kupotea, lakini wewe ambaye uko hai na unaisikia injili hii, ina maana Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hajaruhusu ufe kabla hujasikia mambo haya, ili utengeneze maisha yako yaweze kwenda sawasawa na ufalme wa Mungu. Haleluya. Ninamalizia kwa kusoma ile Warumi 8 mstari ule wa 8 na ule mstari wa 11. Biblia inasema katika Warumi 8 mstari wa 8, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuifuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Maana yake ni nini? Wale waitumiayo miili yao kutenda uovu, Roho Mtakatifu huondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na anapoondoka Roho Mtakatifu, haleluya, wewe sio wa Kristo tena. Lakini unapoingia kwenye toba na kumwambia Yesu, nimeacha dhambi zangu zote, nimeamua kukufuata wewe, basi Roho Mtakatifu ambaye anaichunguza kweli ya moyo wako, haleluya, anarudi tena na kukaa ndani yetu. Maana ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati tena mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa Kristo. Ukisoma katika ule Warumi 8 mstari wa 11, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Maana yake ni nini? Yesu aliweza kufufuka katika wafu na kuishwa katika mwili tena, ni kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Haleluya! Na kila mtu aliye mahali hapa atakayekufa na Roho Mtakatifu yuko ndani yake, huyo atauishwa tena. Maana yake hatakufa, Atavishwa mavazi au mwili mpya, na siku ile ya mwisho atafufuka, atapaa pamoja na watakatifu, kama vile Yesu alipokufa na Roho Mtakatifu akafufuka akapaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo na Warumi 8:11 inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo yoyote anayekufa akiwa na Roho Mtakatifu, huyo ategemee kufufuka siku ya mwisho na kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwisho unatoka katika Warumi 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ni lazima tuongozwe na Roho wa Mungu. Yule asiyeongozwa na Roho wa Mungu sio mwana wa Mungu. Kwa maana hiyo utaweza kujua kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Haleluya. Kuna haja kubwa ya kuhakikisha kwamba tunamtunza Roho Mtakatifu ndani yetu, maana huyu Roho Mtakatifu ndiye atakayetuokoa na kutufufua siku ya mwisho. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetujaza mapenzi ya Mungu ndani ya miili yetu na miungo yetu. Ndiye anayefanya miili yetu inakuwa hekalu la Mungu. Ina maana sio kila mwili ni hekalu la Mungu, bali ni yule mwili uliokubali ndani yake aishi Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna miili mingine ni mahekalu ya maroho machafu. Haleluya. Maroho ya uzinzi, maroho ya hasira, maroho ya uchuki, maroho yamekaa humo ndani, hakuna tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao wameruhusu miili yao iwe Roho Mtakatifu akae ndani yao, ile ndiyo miili ambayo inaitwa hekalu la Mungu. Na kama wewe umekubali mwili wako uwe hekalu la Mungu, basi tunda la Roho Mtakatifu lazima litembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki kwa usikivu wenu na ile nia ya kubadilika ili muendane sawasawa na neno lile ambalo umelisikia. Amen.